Ni serious. Watu wa Morogoro wanahitaji tabasamu. Watanzania wanahitaji kupata kutabasamika. Ni vipi? Tafuta michezaji mikubwa duniani imeshindikana, Afrika lete.
Ilete.
Akaniambia Dube anakuja, nikamwambia yes. Dube mwamba, mlete ndege.
Kaeka chuma.
Akaniambia Clatous Chama anakuja. Akapata changamoto ya familia akashindwa kushuka. Unanielewa? Akaniambia yuko Pacome. Akaambia Pacome ya changamoto ya ndege ameshindwa kufika, lakini nikasema Dube si yupo?
Atawaonyesha.
She Dube pale anatia goli, nikamwambia baada ya kupiga goli njoo hapa. Nikasema kuna Koplo Samson Mbangula.
Kati ya chuma.
Katia goli ndo unajua Mbangula ule uwanja unajua ndo ana mkataba naye ujue ule.
Ule uwanja ana historia nao nzuri ule.
Yaani goli la kwanza msimu huu ligi kuu Tanzania bara kafunga pale. Simba msimu huu kapiga pale.
Kuna goli maarufu ile pia kaeka pale.
Na jana kapiga vile vile. Afu kachomekea kapiga kukushingo hivi.
Kwenda anapiga hivi. Anasema wanaokerekwa ni wale ambao wameumia. Kwa maana wale waliofungwa.
Na kapiga vile vile alivyopiga.
Sasa kama mimi sijakufunga sasa unaumia nini?
Hatari.
Anakera yule.
Yule anakea Samson Mbangula kwa sababu nileta kikosi kikuu.
Kikubwa.
Naamini watu wa Morogoro wamepata tabasamu.
Umemsahau engineer. Wote header.
Shemana. Yaani miaka ile kama hujamuona Didier Drogba miaka ile watoto wadogo au Crespo, Hernan Crespo. Si unanielewa?
Okay.
Yaani amepiga kitu ambacho kwa wafungaji wetu ligi kuu Tanzania bara mwaka huu na msimu uliopita sijaona. Ni labda tuangalie ligi kuu ya Uingereza, apiga kile kichwa ni Haaland peke yake. Yaani ukimwona engineer ni sasa na Haaland. Kile kichwa hakuna mshambuliaji yoyote, nitafutie kipu yoyote.
NBC Premier League hujaona?
Na ukinipata hiyo kipu unapata milioni 1. Tafuta mshambuliaji yoyote ligi kuu Tanzania bara mwaka huu aliyefunga kichwa kile. Bicho inapigwa hivi ba ba ba. Famasiala nini?
Watazamaji si watasema pale?
Alafu anapiga kichwa mbele ya mabeki wawili makatili. Kuna Baka alafu kuna nani?
Ibrahim Baka Mwamnyeto.
Kuna Mwamnyeto. Unaelewa? Hiyo nazungumza Yanga Afrika. Yaani ligi kuu ameshindwa kufunga magoli kama yale, lakini Engineer Hersi anafunga goli katika ukuta mkubwa na mgumu. Ukuta wa taifa anafunga goli la vile. Yale mambo anafanya Didier Drogba peke yake. Hawa Hernan Crespo miaka ile akiwa na Chelsea. So washambuliaji wako. Ndio maana nikasema mimi sikufanya masiala. Kipindi kuna sajili nilikuwa naangalia mimi nasajili watu, wewe unasajili matajiri. Mara Garibu, mara Rafati, mara Abudi, mara Mwigulu Nchemba. Nikamwambia hapana. Nikasema mpira uchezwi na matajiri, mpira unachezwa na watu wachezaji. Nikakaa nikaita ile package.
Na jopo lako. Tia Mbangula pale.
Samson Mbangula huku na Sopo. Yule kibwana kwa anataka anatema damu muda wote. Yaani Sopo kwa chukua. Baadaye nikamwambia bwana, ndugu yangu bwana, Engineer Saidi, umetia goli ka nje.
Inatosha.
Didier Drogba Afrika, Clement Mzize.
Kaingia.
Yaani huko anatoka Ese anaingia Mzize, huko anatoka Mwigulu Nchemba anaingia Abudi.
DJ Guda, ilikuwa nzuri sana Morogoro.
Yaani fantastic sana.
Kwa upande wa chama lako Young Africans. Wanasema bwana bado. Yaani kumepoa kweli kweli. Yajua anafurahisha kweli huko.
Kwanza lazima tuambie Watanzania, kipindi cha usajili timu ambayo inafaidika na usajili wananenepa ni kina Kisugu, kina Agisimba, kina Mohamed. Ndio kipindi chao wao wanafurahi tu ndani ya msimu mzima.
Kwenye usajili tu.
Kuna usajili tu. Hakuna kipindi cha usajili mashabiki wa Simba hawajawahi kufurahi. Na wanadanganywa.
Okay.
Sisi kikosi chetu kile tukija ligi kuu Tanzania bara, mashindano ya klabu bingwa, tukienda kwa kikosi kile tunacheza fainali ya CAF Champions League. Kwa sababu kikosi kile ndio kipo. Na mwaka huu tumesema tunaenda kuongeza watu. Hawa watu kwa sababu tu vilabu vingine hawajawapa thank you. Na kuhakikishia wewe. Jezi namba 17 pembeni. Amini cha kuambia mimi ni narudia tena.
Kwa upande wa wananchi huo.
Jadu emfuatia interview nishakwambia. Mwaka huu tumezamilia kuwapasua. Mwaka huu tumezamilia kuwamanua.
Ndio.
Tunawamanua wote. Yaani kule Chamazi tunamanua na uza simu Lampard Electronics tunawamanua. Kote.
Kwa maana Kariakoo, Msimbazi.
Tunaenda kutoa moyo wao. Brother, binadamu ili aweze kusurvive ni lazima awe na moyo. Hivyo vilabu vinavyokuambia mimi hao. Wale uza chapati na uza simu Kariakoo. Mioyo yao tunaenda kuiondoa. Afu kaniambia kama ataweza kusurvive.
Naondoka. Kwa wanasema Simba mwenda pole ndo mla nyama.
Sisi
Wao wacha watambulishe waage, nyinyi mpo kimya.
sasa una brother, sisi tumesema hivi, tushamaliza usajili. Ikifika mwezi wa 7 tunaanza sasa kuambia bwana Kwa kazi nzuri uliyofanya ndani ya msimu, tunashukuru. Tuna hard value, tutaleta mchezaji ambao huyu atakuzidi. Hatuleti mchezaji ambao kiwango chake kitakuwa chini.
Okay.
Sisi tofauti na Simba. Unajua Simba hana tofauti na tebo namba 2. Unajua tebo namba 2?
Kwa mbili mbili, kwa mbili mbili.
Yaani 2 2 2 2 2 2 2.
Imeisha.
Sio imei? Yaani Simba leo wanaondoka Kennedy Juma, wanaenda kumleta Lameck Lawi. Yaani Kennedy Juma ni bora kuliko Lameck Lawi.
Kumbe Kennedy ni bora kuliko Lawi.
Narudia tena. Kennedy Juma ni bora kuliko Lameck Lawi. Lakini kwa sababu hii timu yao wanajiandaa kwa ajili ya shindano la Lofeli la Luza, wanagombana na Coast. Yaani sisi Young Africa tunaamua kugombana na National kutafuta mchezaji kumleta, wao wanaenda kugombania na Coast. Kwa sababu hao wote wako kule kombe la Maluza.
Okay.
Leo Lawi wakwenda kugombaniana. Yaani leo Lawi wakwenda kutoana roho na mguto kweli. Yaani timu ambayo inataka kujitengeneza iweze kuwa timu kubwa, wanaenda kuona Coast. Mwenzako anaenda kujitengeneza kwa ajili ya CAF Champions League, anaenda kuona na National. Yaani mchezaji National anamtaka na Yanga wanamtaka kumweka kwenye timu yake. Yaani hao ambao wanataka kujiunda, unagombana maskini ya Mungu na Coast.
Unawatafsiri vipi hivyo yanayoendelea kwa upande wako?
Ndio maana nasema Simba ni timu ndogo. Timu kubwa hawezi kugombana na Coast mchezaji.
Okay.
Wale wachezaji wa Coast wale. Kwa Coast yangu hata so bench, hata mashabiki hawawezi kukua.
Kwamba
Quality yao ni ndogo.
hata Lema Tampi mwalimu.
Narudia tena. Quality yao ni ndogo.
Ni ndogo. Mulumba pia ajibu.
Che. Ajibu, unazungumza ajibu brother. Tunazungumza quality brother. Yaani quality ya mchezaji, hebu niambie mchezaji gani pale ambaye ukasema bwana huyu mchezaji aende akaunda kwenye kikosi kikubwa kama cha Young Africa. Ndio maana sisi huko hatuangalii.
Huko nyinyi mmeondoka.
Huko tushaondoka, sio level zetu sisi hawa.
Okay.
Unanielewa? Lakini nataka nimwambie kitu kimoja.
Ndio.
Mdogo wangu Kisugu amezungumza kuhusu Clatous Magoli. Wakumbushe, yeye ndo aliyemleta Banda, aliyemleta Sako, aliyemleta Duncan Nyoni. Yeye ndo aliyemleta Watala, yeye ndo aliyemleta Sawadogo. Wakumbushe Tanzania wajue. Unanielewa?
Okay.
Huyo ndo amewaleta wachezaji ambao wamefeli. Hapo anakuambia hajawahi kufeli.
Hajawahi kufeli.
Huyu ndo alikuwa ni mshauri wa rais wa heshima Mo Dewji. Kwa maana yake matendo kwa anafanya Mo, maana yake kwa anashauriwa na nani? Na Magoli.
Okay.
Na Mo mwaka jana amezungumza mwenyewe kwa wachezaji nitasajili mimi mwenyewe. Kuna Instagram, uongo kweli? Kwa ushauri ambao Mo alifanyiwa maana yake ni Magoli ndo amemshauri. Alafu watu wanajitapa tu ni mafia. Mafia kuna mpira katika nchi, mpira ni science. Mwenzako anahitaji tu imeshindikana. Nafasi ya 5 kwa ufungaji bora barani Afrika. Unanielewa?
Lakini
Unaelewa? Mwenzako anamleta pale. Jitu anaenda kuta jitu imeshindikana huko. Si Zimbabwe imeshindikana, imeshafunga sana. Mpaka kamba za viatu limeleta hiyo steka. Wewe unaenda kuona brother, unaenda Zambia. Zambia katika ligi 10 bora barani Afrika ipo. Zambia hakuna wachezaji sasa hivi.
Kweli Okra kashindikana. Okra kashindikana.
Unanielewa sijui? Nazungumza ubora brother.
Sio mchezaji, sio jina lake.
Mchezaji anatoka, msikia, mchezaji anatoka kulingana na ligi ambayo anayochezea. Unaelewa sijui?
Okay.
Leo hauwezi kaenda kule, tulia mdogo wangu.
Kweli ngoja, mimi nakuja kupa hongera.
Leo ngoja kwanza, ngoja kwanza basi.
Nataka nimpe hongera.
Ngoja kwanza habari.
Kweli Skudu kashindikana.
Narudia tena. Mchezaji anatoka katika ligi ya Mavaje ilikuwa bora. Anazungumza Skudu Makudubela. Ligi ya Afrika Kusini SPL, ligi nafasi ya ngapi? Si 4 kwa ubora barani Afrika.
Sahihi.
Mchezaji akitoka kule kija huku maana yake ni bora kulingana na ligi.
Anatoka.
Yaani Zambia pale hamna mchezaji blaza. Zambia hata kuingia hatua ya makundi imechukua miaka sasa hivi 7. Hakuna klabu yoyote ambayo inaingia hatua ya makundi. Heza kabingwa wa shirikisho.
Anasema eti Musonda.
Umeelewa siri? Mimi nazungumza reality.
Bwana, katika siku kaongea ukweli mwalimu, kweli Zambia hamna leo wachezaji.
Tulia hapo. Sio, mimi nazungumza reality.
Atatuambia Musonda katoka nchi gani?
Nazungumza reality. Musonda amezungumza vizuri, Kennedy Musonda. Musonda amesajiliwa kwa sababu miaka 3 nyuma iliyopita Musonda katika ligi yake alikuwa anaonesha kabisa anafunga. Sio siku tunamhitaji tu. TP Mazembe
Mlikuwa mnapigana vikumbo kweli kweli.
Alikuwa anamhitaji. Amshasahau nyewe watu.
Ah, tunakumbuka vizuri.
Ligi ya Zambia sasa hivi hata Ndondo Cup ni bora kuliko ligi ya Zambia. Leo unaenda kutafuta mchezaji Zambia jisifu. Ndio kama yale ilivyokuwa imetokea kuonana. Sibiri kwanza.
Kwani nani huyo mwalimu?
Sio akina Mutasi, sio akina nani? Yaani hawa mimi nakwambia nakuhakikishia. Kwa jinsi walivyo. Kama kweli wanataka kutengeneza timu ya ushindani, wasingekuwa wanaenda Zambia kwenda kutafuta. Kama kweli wanataka kutafuta timu ya ushindani, sio unaenda kuona Coastal Union. Kama kweli hawa viongozi wa Simba hawana dhamira ya dhati kuotoka hapa.
Okay.
Na kama kweli kweli wataanza timu, hakuna duniani timu imetengenezwa ndani ya msimu Kwa viongozi wa Simba watoke mbele waseme hii timu tunaitengeneza kwa ajili ya miaka 5 mbele, sio sasa.
mmoja. Okay.
Mkiwaaminisha sasa kwa kikosi hiki, mtaanza kuchapana na maandamano kama sasa ambayo yanatokea. Unanielewa?
Hapo naanza kukupata hivi eh?
Unanielewa?
Nakuelewa.
Unaenda Misri. Mchezaji Lameck Lawi. Wakina Muta. Misri unaenda kupoteza gharama kubwa.
Lakini hii mkumbuka hamjatoa, kwa hiyo mnaenda wapi?
No.
Sema usitukane mamba kabla
No, ushinda kunielewa. Mimi hata nikienda Marekani kwa kikosi nilichosajili ninastahili kwenda huko. Unaelewa?
Okay.
Yaani mimi kokote ni kwa timu yangu jinsi lilivyo. Niende sehemu yoyote ninastahili kwa sababu nimekuwa bingwa mara 30, bingwa mara 3, nimecheza robo finali ka bingwa, nimezulumiwa kwa wachezaji hawa. Wewe nafasi ya 3 unaenda Misri una gani? Hizo fedha ambazo unapeka Misri ni bora ungetafuta wachezaji wakubwa kuongeza value ya timu yako. Na huo ndio ukweli na Mungu anaona. Lakini kwa sababu hataka kuzungumza ukweli, ligi inaenda, itaendelea.
Tutaona. Msema muda utaamua.
Muda utaamua ndugu zetu.
Basi sisi tuache muda uamue mwalimu.
Waambie mashabiki wa Simba na waambie sisi mwaka huu tunaenda kwa manua. Tumezamilia kuwaumiza ndani ya moyo na nje. Ndani manake moyo unapata shock. Nje manake unatoka hapo unaenda hospitali unaingiza gharama familia yako. Sisi hao.